Tauvae kanga na kanda mbili, yani umependeza, unapendeza tesa. Basi nikupe mapenzi utulie, moyo wangu ukalie.
Naamini kwamba haujambo popote pale ambapo unatufuatilia. Hii ni SNS, mimi naitwa Frederick Bundala. Nakwenda kuzungumza na msanii aitwaye Into kutoka Rock City na amekuja hapa Dar es Salaam kutafuta bahati yake katika jiji ambalo limejaa wasanii wengi wenye ndoto za kutoboa. Inakuwaje mzee?
Si fresh bro.
Naona umeingia kwenye mapambano
Ya rasmi kabisa.
au sio? So uko hapa Dar kwa kipindi gani?
Sasa na mwezi na nusu.
Okay.
Na mwezi na nusu.
Na ukiangalia nyuma historia yako kwa ufupi, mziki ulianza lini?
Ni muda mrefu kidogo.
Mm.
Unajua kila msanii akiulizwa wanasema nilikuwa niko shule na nini na nini.
Yeah.
Hiyo kila mtu anafanya.
Mm.
Sababu kuna watu ambao pia wana talent lakini wanafanya pia muziki uko nyuma. Ila ile kuingia rasmi kabisa kwamba mimi napambana kwenye hii sekta ilikuwa ni 2012.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay.
Kwa safari yangu nikasema inaanzia hapo 2012.
Mm-hmm.
Yeah.
So jina lako kabisa ni Into.
Hapana.
Mm.
Jina langu naitwa Faida Martin Lupimo.
Mm-hmm.
Nimezaliwa Kasamwa. Kipindi hicho ni mkoa wa Geita.
Mm.
Ilikuwa ni wilaya ya Geita, sasa hivi ni mkoa.
Okay. Aha. Msukuma bila shaka, make Lupimo mwenyewe kabisa.
Lile yani mwenyewe. Sukuma mwenyewe kabisa.
Okay, sawa sawa. Well, ulinitumia, naona umefanya collab tayari na watu kibao nyuma kabla ya ngoma sasa hivi ambayo ni Chukua.
Yeah. Yeah.
Tutaiongea, tutaipa muda wake.
Yeah.
Zedanto, Kala.
Yeah. Yes.
Ilikuwa rahisi kuwapata hawa wote kwenye nyimbo hizo zilizofanya?
Kwa hapana yani. Unajua kila kitu kina historia yake.
Mm.
Nyimbo mimi na Zedianto ilitokea 2017. Ilinisogeza sana.
Mm.
Lakini nilifahamiana na Zedianto ilikuwa ni 2012 kama sikosei, kwa sababu nilikuwa nakuja Dar naondoka.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa kila nikija Kigamboni nakutana naye. Nakutana naye. Kwa hiyo nilikuwa kila nikija mimi ni kinyozi mzuri sana.
Oh, okay.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nikija naomba saluni kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa alikuwa anakuja. Nimemnyoa sana bure. Kwa hiyo kila nikija kutoka 2012, 13, 14, 15, kwa hiyo kama miaka minne mitatu pale.
Mm.
Nilikuwa namuomba collab sana, tufanye. Nikawa nimeshindwa kugundua kitu kidogo.
Mm.
Yo wasanii kidogo ambao wametangulia kumuomba ridhaa ya kutumia brand yake bila chochote na kuwa ni ngumu sana.
Ngumu.
Kwa hiyo nakumbuka nilipokuja mara mwisho 2017 kwa tarehe 6, nikampigia simu, bwana brother na kiasi fulani. Akasema haina shida. Yaani ni muda huo akakubali, akaniambia panga muda, studio gani nani nani ya tufanye kwa umechelewa.
Eh. Ulikuwa umechelewa tu.
Afu tumefika studio pia ile hela pia alichukua nusu kwa ajili ya usafiri.
Mm. Okay.
Akaniambia sasa nimeona mdogo wangu umeanza kukua sasa.
Mm.
Kwa sababu muziki ni biashara. Muziki ni nafasi kama nafasi zingine.
Okay.
Kwa tukafanya, tukashoot video. Ilinisaidia sana kwa sababu ilinisukuma sana yani.
Mm.
Katika heshima ya muziki pale.
Okay.
Yeah.
Nakala.
Kala pia naye tulikutana hapa, nakumbuka tulikutana studio kwa nani, huwa anafanya sana kazi.
Mm.
Nilikuwa naenda sana pale, tulikuwa tukakutana. Kwa hiyo nikazungumza naye swala la kazi. Yaani kwa upande wake ilikuwa ni tofauti kidogo.
Mm.
Nilivyomwambia alisikiliza nyimbo kabisa, akaipenda sana. Akasema tutafanya. Naendelea mafuta sasa ilikuja ugumu kwenye kushoot video.
Okay.
Wakati mimi namhitaji, mimi nilikuwa nahusiana, yuko Mwanza, mimi niko Mwanza, ananiambia basi tangulia ukifika nipigie. Kwa hiyo nikifika da, yeye bado yuko Mwanza.
Mm. Okay.
Ananiambia ana project zake. Kwa hiyo inanibidi tena nirudi Mwanza tena nikamsubiri.
Okay.
Najichanga tena narudi da. Kwa mwisho wa siku kaja akaniambia bwana mimi sasa hivi na project zangu, kuna pia atoa nyimbo 3 mfululizo, akaniambia nakuja kupromote lakini niandalie mazingira fulani. Kwa hiyo nikajitahidi.
Mm.
Kwa hiyo nilipokuja nitangulia mimi, nikaja nikamtumia, inaweza kuwa tiketi ya ndege, akawa amekuja tukafanya.
Okay. Mm.
Kwa kila kitu kina uzito wake.
Nikikusikiliza hapa naona pesa imekuwa imehusika sana. So nani alikuwa anakuwezesha ama ndo ukinyozi?
Yeah. And mimi mwenyewe kweli kinyozi ananisaidia.
Okay.
Siwezi kusema uongo.
Kwa hiyo ulipokuwa Kasama umeishi zaidi Mwanza by the way.
Yeah.
Okay, Mwanza ulikuwa na saluni au?
Hapana, sio ya kwangu, ni za boss.
Lakini ndio ilikuwa ndo kazi yako yani.
Yeah, na mpaka leo naweza kusema.
Ulikuwa unanyoa. Ah, okay.
Yeah, mpaka leo. Ni kazi ambayo inanisaidia vitu vingi sana. Inanifanya nilipe kodi, inanifanya nifanye movement za hapa na pale.
Okay.
Nifanye niingie studio. Kwa kweli ni kitu kinachonisaidia sana. Na nashauri pia na wasanii wenzangu kwamba ambao tupo katika kukimbia kutafuta maisha yetu ya baadaye, tukumbuke pia na kwenye kufanya kazi. Yeah.
La sivyo ingekuwa ngumu sana.
Ingekuwa ngumu sana.
Okay. Kwa hiyo ukiwa hapa Dar pia una sehemu unapiga kazi.
Yeah, nikija huwa na sehemu napiga, napenda kuishi na watu vizuri. Na kwa nikiwepo hapa huwa kuna sehemu wanafanya.
Okay.
Yeah.
Lakini naamini pia ndoto zako ni kuja kuwa na yako. Imagine ukiwa nao mwenyewe hapo mzee, si utafanya mambo makubwa sana.
And I wish, yani katika maisha yangu na biashara yangu ya kwanza kufanya.
Okay.
Yani ndio biashara ambayo nayoiamini kwa sababu naijua vizuri, ni miaka mingi. Miaka mingi sana. Sababu mimi toka darasa la 6 nakumbuka.
Unanyoa tu.
Yani nimeanza utondo, naenda shule hivyo hivyo. Sikubahatika sana kukaa na wazazi wangu. Kwa hiyo ilinijenga kwenye vitu vingi sana.
Okay. Katika hizi nyimbo ulizozifanya, redio vipi zilikuwa zinachezwa?
Niseme kwa upande wa TV kidogo, radio inakuwa ni ngumu sana.
Aha. Ngumu.
Na sijuaga ni kwa nini.
Yeah.
Ile upande wa TV ukipeleka kidogo wana support, sio radio.
Lakini redioni hujaisikia ngoma yako ikichezwa?
Kuna ile unaenda kufanya interview, nyimbo inachezwa, ukitoka
Mara moja una launch alafu baada ya hapo kapuni.
baada ya hapa ya kapuni hakuna.
Okay.
Tofauti na TV.
Aha.
Yeah.
TV kidogo wana support.
Yeah, wana support sana, wana support
Radio ni challenge ya kila mtu.
kabisa.
Single yako mpya Chukua, nilikuwa nasoma comments kwenye video, naona watu wanasema da mzee ndio umetoka, ni wewe sio mwenzetu. Watu wanaona ume upgrade, yani umefanya kitu kikubwa. And kimuziki nikiongea ni wimbo mzuri sana mzee. Kazi nzuri.
Kiukweli nyimbo hata kwangu imekuwa surprise sana. Kwa sababu ilivyotoka, ilikuwa kwenye, imetoka baada ya nadhani ya siku, ni 2 days. Yakaja mambo ya kina Harmonize na nini, lakini kitu kilichonishangaza kwamba nimefikisha haijatokea 36K for 2 days.
Ah, kina Rayvanny na nani. Yeah. Okay, sio kawaida kwa msanii kama ambaye anapambana bado.
Yani si kawaida, si kawaida na haijatokea katika maisha yangu.
Yeah.
Zinakuja zinajikokota, lakini inachoga muda sana, mwaka na nini. Lakini 2 days imeanza.
Kufika hapo. Unahisi kwa nini imekuwa hivyo?
Mimi mwenyewe sielewi, yani sielewi.
Okay.
Labda ni Mungu tu ameamua kuni bless. Sababu hata promotion yangu sio kubwa sana, ni hivyo, ni ile.
Yeah.
Yeah. Ni Mungu tu ameamua ku bless. Labda na nyimbo yenyewe creativity na nini.
Okay. Yeah.
Imeni surprise kiukweli.
Nikupe roho yangu mimi nibaki na kiwiliwili, asubuhi nipe chai changanya nazi na pilipili, mana umenikwarua samaki mchanga, umeniweza weza weza ah. Hata uvae kanga na kanda mbili, yani umependeza unapendeza deza ah. Basi nikupe mapenzi utulie, moyo wangu ukalie, kwako nimefika na sirudi nilipotoka. Hasa mwingine nani nimsifie, furaha yangu nimpatie, steki tupu mifupa ya nini nitakongoka. Nilicho nacho mimi akilicho changu, karibu kwenye yangu dunia.
Inaitwa Chukua. Nani producer ngoma hiyo?
Chukua. Producer hii nyimbo ni Perfect. Perfect na director ameshoot director Lahim. Na Lahim ni kama baba, ni kama rafiki, ni kama kaka. Mara nyingi nikija huwa ananipokea na nini, ana production ya video.
Okay.
Kwa hiyo huwa ameamua kuni bless. Hatoi chochote, lakini ule msaada wake anaonipa ni mkubwa sana. Anashoot video free kabisa mpaka leo.
Okay.
Ni kama kaka, ni kama baba, ni kama yani yeah, sometimes na talent.
Ilitokea tu zimeivana na nini? Oh, amekukubali yani.
Yeah, sababu mwanzo nilikuwa nikiandika nyimbo nikimtumia na nini, mwanzo alikuwa ananipinga sana, lakini imefikia hatua ame appreciate kwamba bwana mdogo wangu una talent sana, basi nitakusupport hapa.
Yeah.
Sina uwezo lakini nitakusupport hapa. Ndio msaada wake video, kila nyimbo yangu ikitoka basi anapiga kilo safi kabisa.
Anapiga. Ulinieleza kwamba unaandaa EP yako. Imefikia wapi?
Ipo tayari, lakini Tulishauriana na familia kwamba sasa hivi nitapoteza nyimbo, ila ipo tayari.
Okay. Ah.
Ni heri nianze kwa nyimbo moja moja, tukifika hatua fulani tutatoa EP.
Sure. Mm.
Sababu uwezo upo, kichwa bado kinachemka, ngoma kali zinatoka, yani ni kitu ambacho kipo tu, hakiwezi kupotea. Ila sasa hivi twende na moja moja kwanza.
Mm. Okay. Kwa kila msanii ambaye anapambana kutafuta tobo na challenge zake ambazo anazipitia, wengine ama wengi wanapitia changamoto hizo hizo.
Yes. Yes.
Wewe kwa mfano, unahisi nini ambacho kinakupa ugumu sana kwa msanii ambaye unapambana, bado haujafahamika kihivyo, lakini una kazi nzuri, achilia mbali kupata airplay redioni ambako huko ni kugumu kweli kweli.
Yeah.
Nini struggle inakuwaga wapi zaidi kwa msanii ambaye anapambana?
Unajua kaka, mziki ni kama familia.
Mm. Mm.
Kijana anavyokuwa na anapata malezi kwa mzazi, lazima atapitia changamoto tofauti tofauti.
Mm.
Na yani kijana au mtoto hawezi kukua moja kwa moja, lazima apitie vitu vya kujifunza zaidi. Kwa mimi nilipo hapa sijuti kwa kiukweli. Na changamoto ambazo nazozipitia kwa sasa hivi bado sijutii.
Mm. Mm.
Mimi nashukuru kwamba ni ile hali ya kujifunza, sababu najua mziki una vitu vingi sana. Una uwezo leo Mungu akakubariki ukatoka moja kwa moja ukafika juu ukashindwa kumaintain changamoto ambazo unakutana nazo kule, ukajikuta unarudi chini na huwezi kusimama.
Mm.
Lakini kama ukisota huku chini, manake hata akili inakuwa inapata vitu vingi vya kujijenga. Ukifika pale juu, manake unajua nilikotoka nimepitia 1 2 3, kwa hiyo natakiwa nisimame mimi kama mimi hapa ili nisiweze kudondoka chini.
Mm.
Kwa kwangu mimi changamoto ni hali ya kujifunza sana sana, sijutii kiukweli, sijutii.
Okay. Mm.
Kwa sababu mambo unayopitia yananitia hasira, yanifanya niwe na njia tofauti za kupromote muziki wangu.
Okay.
Kwa ni hali ya kujifunza, sijawahi kulalamika, sijawahi kujutia.
Mm-hmm. Yeah.
Ni hali ya kujifunza.
Ngoma yake inaitwa Chukua, ngoma kali sana kikweli. Mara nyingi nikiwa nafanya interview na wasanii ambao pengine hujawahi kuwasikia ama kuwaona, kigezo nacho kizingatia zaidi ni kazi ambazo wamezitoa.
Yeah.
Siwezi tu nikatoa interview hivi hivi, na nikifanya hivyo maana yake kuna kitu nimekiona. So nataka nikuthibitishie pia kwamba Into, mmoja kati ya wasanii ambao tuko hapa nafasi masikio radio, kama unasikiliza vile vile kuna mtangazaji unasikiliza, ukimpa shavu Into utakuwa umeongeza msanii mwingine tena kwenye industry, au sio? Kazi yake nzuri sana inaitwa Chukua, lakini ana zingine za nyuma, lakini cha muhimu zaidi ni hii mpya ambayo yeye mwenyewe amesema imemsurprise, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwa maana ya video pia imetazamwa views za kutosha katika muda mfupi kulinganisha na zile za nyuma. Kwa hiyo naiweka kwenye link ile, naiweka kwenye description ya video hii ya interview hii, i-click pale chini, nenda katazama video yake, na kama kawaida weka saini yako hapo, nitakuta comments zenu, nitazisoma huko kwenye video ya jamaa, au sio?
Yeah. Sasa.